Inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao Wanaisraeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Things that look like impossible. Mwaka wa 2024 utafefa mtu ambaye atashukulia mambo kwa uzito. Wale watu ambao hawatakubali kubebwa ujinga ujinga, wale watu ambao hawatakubali kubebewa akili zao, wale watu ambao hawatakubali kubebewa opinion na watu wengine. Unajua kuna watu wanabebewa opinion na watu wanaambiwa ni kubaya. Hata kama walikuwa wamenunua ugali wa kavagara, wanarudisha, wananunua ugali mwingine. Hata kama walikuwa wamenunua ile unga ya kujifurisha, kwa sababu wameambiwa ni kubaya, wanarudisha huo unga, wananunua kaunga kengine ka hapa loko. Watu ambao hata kama ulinunua nguo mzuri, unarudisha kwa boutique, unaenda kusema hapana, hiyo nguo imekataa kunitosha, lakini ni opinion za watu zimetrigger mind yako mpaka ukafanya mambo ambayo haukunataka kufanya. Sasa kuko na situation, kuko na bahari iko hapa na watu wanataka kuvuka waende ng'ambo ingine, and it looks impossible, it looks like it cannot work. Imagine Wanaisraeli wamefukuzwa na sasa wamefika mahali ambapo they cannot move a step. Wakiingiza mguu unaingia kwa bahari. Wakijaribu kufikiria wanaona haiwezekani. Wakiangalia kule nyuma wametoka, wanaona Farao wanakimbia na magari zao, wanaona kavumbi ambako nitakuwakubiza. Na siku ya leo nimekuja ili niambie wale watu ambao wamesukumwa, wale watu ambao wamefukuzwa, wale watu ambao karibu watolewe ligi, wale watu ambao karibu watolewe katika listi ya uajiri, wale watu ambao karibu watolewe katika listi ya umakazi, wale watu ambao biashara zao zilikuwa zifunge, wale watu ambao matumaini yalikuwa yamepotea. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa kuvuka, wajikuta wako katika ile ng'ambo ingine. Hey, kuna watu hawakusikia. Wale watu ambao walikuwa wanaangaliwa wanahurumiwa. Sijui kama umewahi kuhurumiwa siku moja. Yaani watu wanakuona, unaona wanakuzunguka, wanakuangalia hata mienendo yako. Watu wamewahi kukuangalia nyuma ukajifunika. Ai, ukasema kwani nini nimefanya? Watu wamewahi kukuangalia nguo ukajifunika shuka na ulikuwa mzuri. Watu wamewahi kukuangalia ukajifunika kichwa ukaacha macho. Watu wamewahi kukuangalia hata wakatoa ripoti ambayo si ya ukweli, ripoti ambayo ni ya kukuogofya, hata wewe ukajidoubt kama ni wewe, ukadoubt. Watu wakaya ya kumeisha. Woi, my sister, nyama hizi zilienda wapi? Woi, kwa nini macho yamekuwa makubwa? Woi, kwa nini meno imekuwa makubwa? Watu wakatoa ripoti ambayo ilikuwa inaogofya. Na sasa kuna watu wako katika bahari, mbele ni bahari, nyuma kuko na maadui, na hakuna mahali ya kwenda. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia Musa ya kwamba fanya hivi, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao Wanaisraeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Watapita mahali hakuna maji. Kuna bahari lakini Mungu ataitoa. Kuna maji lakini Mungu ataitoa. Kuna hata hatari kwa maji lakini Mungu atatoa. Kuna mitelezo kwa maji lakini Mungu atatoa. Kuna vifo katika maji lakini Mungu atatoa. Na Mungu anaambia Musa ya kwamba kuna responsibility lazima ufanye. Na watu wa siku ya leo hawataki kubeba responsibility, lakini nimekuja kuambia watu ambao mwaka wa 2024 Tuteremuke katika verse 21, tuende hapo. Tuteremuke tuende 19. 19 nasema aje? 19 nasema aje? Kisha malaika wa Mungu, watu wameitwa na Musa ameambiwa sasa kuna bahari na watu lazima wavuke, lakini kuna mambo ambayo malaika angefanya kwa sababu maadui walikuwa karibu sana, maadui wangefika, na Mungu alikuwa anataka kutenda muujiza. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Mwenyezi Mungu amemini business kusaidia watu wengine, na Mungu akiamua kukusaidia, Bwana atatoa chochote, atatoa ili usaidike. Mungu akimini business ya kukuinua, kuna mambo atafanya watu waseme wewe ni mganga. Hey, hamusemi amen. Mwenyezi Mungu akiamua ya kwamba kuna mambo lazima yabadilike, kuna mambo yatafanya watu washangae na wewe, watu waanze kudoubt nyinyi, watu waanze kuchungulia na watu waanze kuogopa kwa sababu hawajawahi ona hivyo. Na Biblia inasema ya kwamba kukawa na mjeshi ambaye alikuwa anaongoza Wanaisraeli katika safari ya wilderness. Yeye akatoka mbele akakuja katikati, ili akakuja nyuma, ili ahakikishe ya kwamba watu wa Mwenyezi Mungu pamoja na maadui zao hakuna kitu ambacho kitawashikanisha. Kuna malaika ambaye amesimama, na malaika hatembeaki mikono mitupu. Malaika ako na silaha za Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema ya kwamba yeye akarudi nyuma ili ashikilie watu wa Mwenyezi Mungu, na pia inasema ya kwamba nayo wingu ikaondoka hapo mbele ikasimama nyuma yao. Tuendelee, tumalize. 20 inasema aje? Ikafika kati ya jeshi ya Misri na jeshi la Israeli. Hapo palikuwa na lile wingu na lile la giza, lakini ulitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Ona, maadui wanakuja usiku kucha, wanakimbia ili Waisraeli wasiweze wawamalizie pale kwa bahari, maana hawaoni kile ambacho kinaweza tokea, hawajui muujiza ambao unaweza fanyika. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akatoa mwangaza, akatoa kuangazia wanajeshi wa Farao, yeye akawawekea giza. Alipowawekea giza, kwao kukawa usiku. Ni kumaanisha ile spidi walikuwa wanatembea nayo sasa hawangeweza, ile mwendo walikuwa wanakimbia hawangeweza. Mwaka wa 2024 wale ambao walikuwa wanakukimbisha kwao kutakuwa giza. Hey, nimesema mwaka wa 2024 wale ambao walikuwa wanakuovertake, wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba nyakati ni yetu, tutamuovertake, ya kwamba yeye ataishi kuwa mtu ambaye si jina, mtu ambaye hana lolote, tutamuovertake, kwao kutakuwa giza ili uendelee na safari.
Amen.
Aha, tuendelee. Katika 21 nasema Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari kama vile aliambiwa. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo na nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakawagawanyika. Let me tell you, you have never read the Bible correctly. Safari hii Biblia imesema ya kwamba wale wamewekewa giza na wana Israeli wako na bahari, lakini kwao ni mchana. Na wakati giza lilipowekwa kule na kwao ni mchana, Mwenyezi Mungu akahakikisha ya kwamba bahari sasa itasukumwa itengenezee Waisraeli barabara, na ikiwatengenezea, Biblia inasema ya kwamba ilifanyika hivyo ili kuwe na nchi kavu, na ikafanyika upepo ikaletwa kutoka mashariki usiku kucha utengenezee watu barabara. Angalia the clarity of God, because God is very clear in whatever he does. Mwenyezi Mungu si mtu wa kujibabanya babanya.
Mwenyezi Mungu si mtu wa kujaribu. Mwenyezi Mungu si mtu wa kufanya hili na afanye lile. Biblia inasema kwamba usiku bahari kukawa nchi kavu na maji yakagawanyika usiku kucha. Kwa hivyo wale ambao wamewekewa giza na watoto wa Mwenyezi Mungu kwao kumewekwa mwangaza, lakini sasa katika hiyo mwangaza Mwenyezi Mungu atakatumia nafasi ya kwamba katika usiku wowote maji yakatoka yakaondokeana, ili watoto wa Mwenyezi Mungu wapate njia ya kupitia. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Dakika hizi zimebaki kama 11 ama 15. Dakika hizo zimebaki, tunatangaza ya kwamba kuna njia imeanza kutengenezwa. Ongeza imani, anza kuona barabara ikitengenezwa. Ongeza imani, pandisha imani, anza kuona Mungu akifanya mambo. 22 inasema aje? Inasema wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Barabara imetengenezeka, kule kungali kuko giza, na sasa wameanza kuvuka barabara. Bwana Yesu apewe sifa. This is what we are calling a crossover. Hii ndio tunasema sasa ya kwamba barabara inatengenezwa. Mambo yaliyotukataa 2023, mambo yaliyokataa kutushughulikia, maofisi ambayo yalikataa kuangalia barua zetu, wale ambao walikataa na kuinuliwa kwetu, wale ambao waliangalia kuchelewa kwetu na kuumia kwetu, wale ambao waliona mateso yetu peke yetu, sasa wakati imefika, barabara lazima itengenezwe. Amen.
Amen.
Walituambia kuna Mungu kubwa wanangoja. Walituambia ya kwamba haiwezekani, lakini Biblia inasema ya kwamba barabara, maji yakatengeneza barabara, mkono wa kuume na mkono wa kushoto, na nchi kavu ikatengenezwa. Waisraeli wakafanya nini 2023? Nao wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia. Let me tell you, Mungu 2024, Mwenyezi Mungu ataconfuse hata maadui yako. Hawataelewa ya kwamba ulibadilika. Hawataelewa ya kwamba jina yako sio ile ulikuwa nayo. Hawataelewa ya kwamba ulivikwa taji ingine. Hawataelewa ya kwamba nguo zako zilibadilika. Hawataelewa ya kwamba maisha yako yalibadilika. Waisraeli wameanza kupita barabara, kumetengenezwa nchi kavu, kuna maji pande hii na maji pande hii, na Biblia inasema walipovuka, nao maadui zote zao wa Misri wakaanza kuwafuata, wakaingia nao the same barabara. Wameingia the same barabara. Wale watu waliingia barabara yako, wale watu ambao wanajaribu kufuata barabara yako hawataweza kukufikia, hawataweza kukushika, maana barabara yako ni special na Mwenyezi Mungu. Barabara yako imewekwa special, si ya watu wote. Hey, ngoja uone. Wakaingia na wale wa Misri wakafuatia, wakaingia ndani ya bahari, farasi zote za Farao na magari yote, wapanda farasi wote wake wakapanda, wakaanza kuingia ile barabara ambayo Mungu alitengenezea watu watoto wake. Nataka kukuambia barabara yako haitaingia mtu mwingine yote. Walijaribu kuingia, lakini this time tunawaambia it is over. 2024 hakuna mahali ya mang'ang'ano. Hey, hakuna mahali ya majadiliano, haitawezekana. Na Biblia inasema ikawa katika zamu ya alfajiri. Aha. Usiku kucha maji yalitoka na watu wakaanza kuingia. Kwao kulikuwa kama mchana, na wanajeshi pia wakaingia wa Misri. Lakini Biblia inasema ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalishungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Angalia hiyo sentence. Angalia 1 2 3, tusome sisi sote. Ikawa katika zamu ya alfajiri,
Bwana akalishughulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya wingu.
Kushungulia. Mungu akiwa kiti chake cha enzi akashungulia jeshi la Misri. Ndio wale wanafuata watoto wa Mungu, ndio wale wanataka.
Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, na akafadhaisha jeshi la Wamisri, akawafanya desperate. Maadui zako tunawatangazia desperation, wale watakufuata tunawatangazia desperation. Hawataweza kukuona, ni kwa sababu umejichagulia Yesu, umejichagulia kutembea na Bwana. Maadui wale ambao hawakuelewi watajaribu kukushughulia, lakini kumbe kuna Mungu anakushughulia, anahakikisha ya kwamba maadui hawawezi kukuharibia. Wakashughuliwa, alafu akayaondoa. Oh God. Oh God. Oh, maadui walikuwa wanakimbia na sasa wako na magari yao ya farasi ambao wanakimbia nayo, na Biblia inasema kwa sababu zilikuwa magari za Farao ambazo zilikuwa gari moto, zilikuwa zinatembea na spidi. Mwenyezi Mungu akawashughulia, akaanza kuwaletea, kuwafadhaisha. Akaona haitoshi, akasema hao watu wanataka kusukuma watu wa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema magari ambao walikuwa wanatembea nayo, Mungu akiwa juu mbinguni akayatoa magurudumu hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana Yesu apewe sifa. Waliojaribu kukukimbiza, waliojaribu kukuovertake, haiwezekani kwa sababu magurudumu yao yatatoka. Na Biblia inasema Wamisri wakasema, wakarealize, hey, kuna maneno hapa, magari zetu zimeanza kutoka, miguu yake imeanza kutoka, washa sasa na tukimbie, tujaribu tukimbie mbele yao, tujaribu sasa tuwashe magari, maana magurudumu yametolewa. Sasa tujaribu kukimbia na miguu ili tukimbie mbele yao, kwa sababu wao wako na Bwana Yesu anayewapigania. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na Mungu wa kukupigania, unahitaji Mungu wa kukupigania. Wale ambao wanataka 2024 iwe mwaka wa ufanisi, lazima wajinyakulie Yesu ambaye ni wa kuwapigania. Peke yako hauwezi, nguvu zako haziwezi, peke yako hauwezi. Na sasa neema ya Mwenyezi Mungu inatosha tuanze kupiganiwa. Tumalize haraka, nipeleke haraka, dakika moja imebaki. 27. Bwana Musa, nyosha mkono wako, twende. Umenirudisha nyuma. Umenirudisha. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari na kulipambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yao, na Bwana akawakutilia mbali hao Wamisri kati ya bahari, na wote wakakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nipatie time, nipatie time, nipatie time sasa. Tuwekee time, tuwekee time, tuwekee time, tuwekee time sasa. Tuwekee time ikiwa yote, tuwekee time ikiwa yote. Aha, Bwana Yesu apewe sifa. Magurudumu ya magari za maadui zetu yanatolewa. Tuwekee time, tuwekee time, tuwekee time ile ulikuwa umetuwekea ili tuhesabu countdown. Tuwekee, tupatie. Bwana Yesu apewe sifa. Magari